Moja ya taarifa ya huzuni kubwa iliyotufikia hivi punde ni taarifa ya kifo cha aliyekuwa star wa filamu Hollywood Sidney Poitier amefariki dunia. Sidney Poitier ameacha historia ya kuwa mwanaume mweusi wa kwanza kushinda tuzo kubwa ya Oscar kama mwigizaji bora wa kiume wa mwaka 1964. Amezaliwa Februari 20 mwaka 1927 Miami, Florida. Amekufa Januari 6 mwaka 2022 Los Angeles. Ana mke aitwaye Joanna Shimkus ambaye amemuoa mwaka 1976 na wameachana mwaka 2022 baada ya kifo chake. Ameshinda tuzo kubwa ya Academy Awards for Best Actor in a Leading Role, lakini pia ameshawahi kushinda tuzo nyingi ikiwemo AFA Life Achievement Awards ya mwaka 92, NAACP Image Awards, Hall of Fame Awards ya mwaka 2001, BAFTA Fellowship ya mwaka 2016, Academy Honorary Awards ya mwaka 2002, Golden Globe Cecil B. DeMille Awards ya mwaka 1982, Golden Globe Awards for Best Actor Motion Picture ya mwaka 1964, Screen Actors Guild Life Achievement Awards ya mwaka 2000, Kennedy Center Honors mwaka 1995, tuzo kubwa ya Grammy Awards for Best Spoken Words Album mwaka 2001, Golden Globe Henriette Award for World Film Favorites ya mwaka 1969, NAACP Image Awards for Outstanding Directing mwaka 1976, NAACP Image Awards for Outstanding Actor in a Television mwaka 2000. Lakini pia alishawahi kushiriki kwenye movie kama In the Heat of the Night mwaka 1967, Lilies of the Field mwaka 1963, A Rising in the Sun mwaka 1961, The Jackal ya mwaka 1997, The Defiant Ones mwaka 1958. Pumzika kwa amani ndugu yetu Sidney Poitier. Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidie. Nikusihi wewe ambaye haujasubscribe, usubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Sign out.